Sasa ndo akaanza kupigana, yani anapigana yule dude na anapigana na bibi huyo. Wanapigana yule dude na bibi. Sasa bwana yule bibi kumbe naye alikuwa nao madude kama sasa ndo akawa amepanda. Sasa yale ya bibi ndo ikawa ndo pona ponangu mimi. Yani yule yale sasa ya yule yale ya kule ya maana akashindwa nguvu naye ya bibi. Sasa ndo bibi akaweza kunichukua mimi. Yani mimi akanichukua mimi sijijui. Sasa kunichukua kenda bwana akanichemshia maji. Baada ya kuchemshia maji sasa ndo hisia inaanza kuja kuja, ndo naanza na hisia na kuja kuja. Baada ya kuchemshia maji kwenye chungu hivi ni ya moto kweli. Sasa yule bibi akawa anaweka kitu fulani akawa ananichapa bwana. Ni kama ndo ananitibu sasa, si ndo anatoa, si ndo nini bwana. Chapa yani unajua kunichapa.
Anataka kuchapa na
Anachapa kuna kitu wenyewe wanaita ni bakora. Sasa ile bakora ile anaweka kwenye maji alochemsha, alikuwa ananipiga mwili, yani ananipiga soro kichwa tu. Yaani kama ndo mtindo wa kuyatoa ya madude bwana. Alinipiga yani mimi nilikuja kujijua. Yani kesho yake kuja kujiangalia ilikuwa sitamaniki, nimevimba kila kona. Yani ndo yeye ndio kwa ndo tiba yake bwana. Yani nilipigwa mzee. Yani wakati napigwa mimi nilikuwa sisikii maumivu wala nini. Ila kuja kujishtukia tu baada nimevimba, sio nilikuwa siwezi hata kutembea. Kule nilikaa kwa ile bibi kama muda wa siku hizi siku mbili. Bado kama muda kama siku mbili. Mamangu alikuwa anakuja pale pale, anakuja ananiona, anakuja ujumbe zangu ananiona. Sio niko zangu huko Manyara huko, anakuja ananiona, anakuja ananiona. Anakuja marafiki zangu ananiona, anaondoka. Wakati lile jini, wakati ndo ishara kutoka, bibi aliniambia kitu. Kama kweli litakuwa limetoka, njozini utaota hivi na hivi na hivi, na kama litakuwa hajatoka hautaota chochote. Bwana, ni bibi anamwambia kule vile usiku nikaota tu mtu ananipungia mkono. Kama atakupungia mkono ndio limetoka. Hata kuaga. Bila kama halijatoka, yani utaona kimya. Alafu niambie. Na bibi alinipa hizo siku, ananiambia siku hizo zikipita bila kuona kichochote niambie. Kweli nikawa siku hiyo nimelala, ndio nikaona tu mtu jozini naongea na afu ananipungia hivi mkono. Kuja kushtuka bwana, kama issue. Sasa baada ya kutoka ile dude bwana, nikaanza kutoka na maka, unaona kama kitu kama mapele fulani hivi. Bwana, ile dude niliharibika, unajua kuharibika? Niharibika sana yani. Yani uso wote ulikuwa na nundu, yani niliharibika mbaya. Yani ilikuwa mpaka hata ile kunawa hivi. Yani kunawa ilikuwa siwezi kunawa, nilikuwa nachukua tu kitambaa. Na nikishachukua kitambaa na piga tu kwenye usawa kwenye macho tu hivi pap, natoto ile matongo tongo basi. Ile hali ikaendelea, ikaendelea. Ile bibi akawa ananipa dawa, nipa dawa. Kweli nikaendelea kuishughulisha hivyo, bibi anaenda ananipa, anambia mjukuu wangu utaanza. Yani kweli ilikuwa mpaka nilikuwa naona aibu kutembea, nilikuwa naona aibu kutembea kwa hali ambayo nilikuwa nao. Basi tukaenda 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 tukaenda. Sasa ile bibi akasema hii hali itatoweka, ile itatoka taratibu. Akasema kwa ile kitu ilishaanza kukuathiri, akasema hii hali itatoka taratibu. Basi kale kwa jinsi ambavyo bibi ambaye alivyoongea vile vitu ambavyo vilikuwa vinaniathiri si vizuri kuvitaja. Akaniambia kuna vitu hivi na hivi ndivyo vinakuathiri. Kwa ile hii hali itaendelea kutoka taratibu. Bwana, hali ikaanza kweli, mapele yakaanza kupona pona, ikaanza kweli yani mpaka sasa hivi naweza kuhisi kama nimepona, ingawa ndo bado yanaishia na jiji, naweza kuhisi kama vile nimepona. Yani aliniharibu, yani ile jidude liliniharibu sana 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 sana. Basi namshukuru kwa kweli yule bibi ndo kidogo nikaanza kupata sasa haweni, nikawa hata hisia kwa mwanamke anakuja, nikaanza kupata hisia hata nikawa nasema hata na mwanamke, nikawa naomba kile kitu ambacho nachojisikia kumwambia.
Maana sasa hiyo hilo jini limeshakuacha.
Sasa hiyo nahisi kama ile kile kitu yani ila kuna pita nikashangaa ndoto fulani imenijia, ila ule mshikile kama kipindi cha mwanzo sijui kuenda hivi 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 ikawa ni hakuna.
Hakuna.
Basi bwana ikawa hisia hisia zinakuja. Basi maisha yakaendelea endelea 2013 na tatu hiyo mwisho mwisho basi. Kweli bibi akaendelea na tiba tiba kweli yani mimi nikajiona kabla nimepona, ni maki nikawa ni mtu ambapo nikarudi kwenye hali yangu ile ya kawaida kabisa. Ikawa ni mambo kila kitu fresh. Na sana nakumbuka sasa 2013 mwishoni mwishoni kuna mjomba wangu mmoja alikuwa anafanya kazi ya hoteli Zanzibar. Yule mjomba wangu alikuwa kamoa mtoto wa dadangu, yani mjomba wangu kuna mwindi mfano wa kiume, alikuwa kamoa mtoto wa dadangu mimi, yani namuita mjomba yule. Alikuwa ni anafanya kazi Zanzibar, akaniambia, akaniita Zanzibar 2013 kama kwa mwezi kama wa 10 hivyo 11. Nikaenda Zanzibar, baada ya Zanzibar nikaa kama wiki mbili hivi, nilikuwa sipana muita Nungu. Nilipotoka kule, make alikuwa kule ile tuseme ilikuwa ni supervisor. Sasa akapata kazi hapa Iringa hapa hoteli. Kuna hoteli fulani inaitwa Ndiva Hoteli. Yuko mzungu fulani anaitwa Aha. Basi alipopata kazi akapata hapa manager na maslahi yakawa mazuri.
Akaniambia mjomba wangu, yaani una idea kidogo ya hoteli? Nikamwambia ndio. Akaniambia bwana, kuna hoteli fulani nimepata kwa mzungu bwana, mambo yatakuwa fresh, twenzetu. Nikamwambia basi poa. Tukatoka kule Zenji, tukaja tukatua. Kwanza yeye akatangulia kwa Iringa, mimi nikaenda kwanza nyumbani sasa, nikaenda Manyara alafu nikaenda Arusha kule kabisa kule ambako nilikozaliwa ndo nyumbani mama ambaye aliacha ile nyumba kule akaja Manyara, nikaenda kule Arusha. Sio kidogo nikawa mtu mkubwa ambaye anajitambua. Basi nikakaa pale Arusha, nikakaa pale baada ya miezi kama miwili. Basi ndo mjomba akaniambia issue ya Iringa imetiki. Imetiki sasa 2014 mwanzoni sasa. Imetiki. Basi nikamwambia basi poa anko, basi mimi nitakuja. Akanitumia nauli kule, nikatoka Arusha nikaja mpaka hapa Iringa. Ndio ufike Iringa. Kwa nikafanya nipo hapo kwa nikutana na upinzani, maana mimi nikutana na upinzani ambapo ni mwingine, maana sehemu ambayo aliniambia nitakuja kukaa, nikaja nikaa sehemu ambapo sio ile ambapo nilikutarajia. Nikaja mzee pale nikakaa upande nikadishosha mzee. Piga piga shughuli pale pale kama dishosha. Bana kuna kwa mshikaji mmoja akaja akatoka pale jikoni, sasa ikabidi ndo nikachomekwa, nikakaa vile mpishi wa tatu msaidizi, kuna mpishi mkuu, alafu nikakaa vile mpishi wa tatu msaidizi. Baada ya kuwa mpishi wa tatu, nikakutana na yuko binti moja anakaa pale Ipogoro. Asora anakaa Ndiuka, ya sio vizuri kumtaja jina.
Usimtaje jina.
Yule binti bwana alikuja pale alituma barua maombi ya kazi. Siku baada ya kutoa barua maombi ya kazi alinikuta mimi tu na yuko jamaa mmoja mlinzi. Basi bado afika pale kauliza meneja kwa sababu meneja ametoka. Akanipa barua sasa basi akija mkabidhi. Tulikuwa nakula pale chakula, nikamwambia karibu chakula, akazingua zingua nini. Mara muda si mrefu akaingia meneja. Alipoingia meneja basi nikamwambia meneja ndio hapa. Basi kabla hajaenda kuongea naye akasema ndio huyo. Basi meneja akaniita nikamwambia uncle, mimi kidogo muita uncle. Akaniambia uncle, kuna mtu hapa amleta barua hapa. Akaniambia iko wapi? Nikampa barua. Basi alipompa barua akamwambia njoo kesho kutwa. Akamwambia njoo kesho kutwa. Basi mimi yule binti nikamwomba namba ya simu. Kanipa namba ya simu. Baada ya kunipa namba ya simu tulikuwa tunahusiana nao siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.